Uhakika wa ushindi ilivyoelezwa katika Qur'ani na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni pale mja atakapokuwa amesimama kumnusuru Allahu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vipi? Vipi wewe utamnusuru Allahu Jalla Jalaluhu? Kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alla yaraka haythu nahak wala yafqidaka haythu amarak, ni asikuone alipokukataza na asikukose alipokuamrisha. Huko ndiko kumnusuru Allahu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba wewe mwanadamu na ameweka amana katika mwili wako hono alokuumba nao, macho mawili, masikio mawili, una ulimi wako, una mikono miwili, una tumbo na nafsi sehemu yako ya siri, na una miguu miwili. Zote hizi ni amana. Zamani tunapoingia tukawa tuko ndani ya sala, e Mola, waokoe ndugu zetu wanaodhulumiwa wa Palestine. Huwa ni mikono miwili hiyo umeonyesha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wawaombea wale wapate ushindi. Je, hiyo mikono miwili ulioonyesha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwanza umemnusuru nao Mungu wako? Hono ulimi unaotemkia kuwaombea hao ndugu zako ili wanusuriwe, umemnusuru Mola wako kwa hono ulimi wako? Wataraji kwamba Mungu atakuitikia na atakupatia ushindi kwa hali ulionao, hali ya kuwa mkono wako wewe umekuwa ni sababu ya kupitisha machafu? Utatarajia kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atapitisha kabuli katika ulimi wako, na hali ya kuwa hono ulimi yale maafa yake tuliokatazwa katika Qur'ani na katika sharia kwa jumla yasipite katika ndimi zetu, bado yaendelea. Ndio tukaona kwamba kupatiana nasaha, tukijinasihi sisi wenye kuzungumza na sisi tuliohudhuria hapa na kila atakayefikiwa na nasaha kama hili, ni muhimu tuipatie kipaumbele. Uhakika wa ushindi ni upi? Uhakika wa ushindi ni zamani utakaposimama kumnusuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hata kama kwa dhahirul amri yule unaishindana naye akaonekana kwamba amekushinda kwa njia zote zinazojulikana na binadamu. Nikupatie mfano, matetea shamba, matetea nyumba, matetea umiliki wa kitu chochote. Hakikisha wewe katika kule kutetea kwako umemnusuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwanza. Vipi nimemnusuru Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala ndio niwe mshindi wa hakika? Ni wakati ule hakimu, kadhi ama jaji atakapokuwa ametoa nini judgment, ameandika judgment yake ya kwamba fulani hii kulingana na ushahidi uliokuja hapa, basi kwa mahakama kama hii tarehe hii mwezi hunu mwaka hunu, hii sehemu ni miliki yako. Yule azungumza kulingana na dhahirul amr, na wale walioona na wale waliosikia watapata kwamba bwana, congratulations bwana, ulishinda katika mahakama. Lakini je, kweli mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni mkweli wewe? Ile haki ni yako? Nafikiri tumeelewana mpaka hapa. Haya, Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, japo Ilikuwa ajua kwamba huyo ni mkweli na huyo anayoyazungumza ni muongo. Alikuwa akijua hayo, bali alikuwa akijua Bwana Mtume Muhammad kwa cheo chake, kabla mtu hajajieleza ilikuwa tayari yeye amueleza yule mtu, wewe umekuja na masala kadha na kadha na kadha katika mahakama hii. Ya Wabisa jita tasalu anil ithmi, e Wabisa, wewe kutoka ulipotoka huko umekuja hapa wataka kujua dhambi ni kitu gani eh? Amba naam ya Rasulullah. Kwa hivyo ilikuwa akimjua mtu kwa kumuona tu, lakini ilikuwa hakutumia masala hayo, formula hiyo ya ndani ya kashf, kumkashifu mtu hakutumia Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye ni kiigizo na mahakimu wote watakaokuja baada yake, sawa iwe ni al-khulafa ar-rashiduna baada yake ama wengine watakaokuja, watatumia ile formula, mfumo aliotumia yeye Rasulullah alayhi salatu wasalam katika kuhukumu wale ambao watasimama mbele yake. Ndio akayazungumza haya, akasema wakati mtakapokuwa maja mbele yetu kuingia katika kesi al-khusuma, basi mtu ahakikishe yale anayoyadai na yale anayoyazungumza awe ni mkweli kwa Mola wake, kwa sababu nahnu nahkumu bidhawahir, sisi tuhukumu kwa dhahir al-amr, batin hatutizami, ule uhakika wa ndani la hatuufumbui. Sisi tutatoa judgment, hukumu kulingana na maelezo ya muddai na almuddaa alayhi, yule mshtaki na mshtakiwa. Kulingana namna mtakavyojieleza ndivyo tutakavyotoa hukumu. Kwa hivyo yule ambaye nitamkatia kesi kuhusu kipande cha ardhi na hali ya kuwa si chake, kwa kuwa yeye ameweza kupanga hoja zake na dokumenti zake na ushahidi, huyu ambaye haki ni yake pengine hakuwa fasaha katika kujieleza, hajui namna ya kuji-explain, hajui namna ya kujieleza, lakini haki ni yake. Kwa kuwa wewe ni mfasaha na hodari na influence yako ni ina nguvu zaidi, mpaka mimi nikaona hakimu ya kwamba haki ni yako. Kwa hivyo yule ambaye nitamkatia sehemu ni yake na hali ya kuwa yeye ajua wazi kwamba huyu mimi nimemfinika, nimempiga mapiku, haki ni yake, lakini nimetengeza, nimekuwa, ajue kwamba namkatia kipande sehemu katika moto wa Jahannam. Ajue kwamba namkatia sehemu katika sehemu ya Jahannam. Atakayedhulumu shubiri moja tu katika ardhi, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atamlemeza nao siku ya Kiyama juu ya shingo yake mpaka kisehemu katika ardhi ya saba. Oh, umekata tu sehemu hivi, robo eka, nusu eka, eka moja, eka 10, eka 100, eka 500, 1000, umezigrab, si zako wenyewe umewadhulumu. Basi leo kuanzia pale mpaka ardhi ya saba siku ya Kiyama utakuwa mpaka kesi imalizike. Kwa hivyo hata ikaonekana na watu wakakupongeza kwa kuwa wewe umeshinda bwana, mashallah, maelezo yako yalikuwa mazuri, lakini huo si uhakika wa ushindi. Uhakika wa ushindi ni yule ambaye akilala ajua wazi kwamba mimi Mola wangu yuko radhi na mimi katika hii haki ambayo nimeipata. Uhakika wa ushindi ni yule ambaye akiamka ajua wazi kwamba mimi Mola wangu yuko radhi na mimi katika hii hali ambayo naishi nao. Uhakika wa ushindi ni yule ambaye ajua wazi kwamba mimi Mola wangu ajua kwamba nimedhulumiwa, kama walivyodhulumiwa wa Palestina katika ardhi ya Palestina, katika nchi ya Palestina.